Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Ni aje mpenzi mtazamaji wa BinaTv, tuko kwenye tuzo za comedy na zimefanya vizuri sana, lakini kati ya watu ambao wamehudhuria ni SHAFFI BRAND kawaka kweli ndugu yangu, hongera.
Shukrani.
Jumba limekaa mara pake
Bwana, naona kasi limekaa sehemu yake.
Au sio? Hongera ndugu yangu. Lakini haya ni mafanikio ambayo yamekuja kwa wakati mfupi, lakini yanaonekana. Nataka uniambie kwanza, wewe hili tukio una nini cha kulizungumzia?
Kwanza ni tukio kubwa kwenye maisha yetu, lakini pia ni tukio kubwa kwenye industry. Kitu ambacho kimetustajabisha ni Mheshimiwa Rais kufika hapa kuhudhuria rasmi kwenye tukio letu la comedy la mara ya kwanza.
Yes, kukubali kuwa mgeni rasmi.
Kwa hiyo imetuheshimisha, lakini kwa pia kuwa miongoni mwa historia, pia kuwa miongoni mwa nominees.
Yes.
Mimi nilikuwa ni miongoni, sijashinda, ila ameshinda Nanga mwanangu, ni kama nimeshinda mimi.
Ngoja shida hiyo hiyo. Yeah.
Kwa hiyo
Na hiyo yamekuwa maswali ambayo napitia comment sasa hivi, kila page napitia, watu wengi wanahoji kwamba kwa nini haikutokea kwamba hata Nanga amekuwa kama backup wako, kwa nini isingetokea kama mmeshinda ya pamoja kama ilivyokuwa ya Steve na Ndaro? Nikasema utalitolea labda ufafanuzi wewe.
nafikiri wale wamestahili kupata, ni muda wao na acha wapate. Mimi naamini kila kitu kwenye wakati. Hata tu pia kuwa hapa, kuwa miongoni mwa watu washiriki sio kitu kidogo. Sisi tumetoka kwenye mihangaiko mikoani mpaka hapa.
Yes, mpaka huku sio jambo dogo.
Kwa hiyo nafikiri Steve na Ndaro wamestahili kupata, acha wapate. Ifike muda maji yatenganishwe na mafuta. Kama watu wamestahili, taasisi imeona wanastahili, wanastahili na wamepata. Mimi nimeenjoy kwa sababu kabisa sina kinyongo.
Hauna kinyongo chochote wala.
Kwa sababu waliopata pia ni comedian. Kwa hiyo mimi kinyongo kinatoka wapi ndugu yangu?
Kikubwa comedy inakuwa.
Ile ni familia. Comedy inakuwa, wale walioshinda ni miongoni mwa comedy na tunasapotiana, tunakutana, tunafanya vitu vikubwa. Kwa hiyo kwetu sisi ni kubwa. Mimi nimeenjoy sana.
Tuzungumzie kwenye tasnia haswa kwa Mheshimiwa Rais kukubali kuja na amekaa mpaka mwisho event inaisha. Kwani hii inazungumza nini?
Hii kiukweli ndugu yangu ni tukio kubwa kama nilivyosema. Mpaka kuona Mheshimiwa Rais anahudhuria, mpaka unajua mpaka tumemaliza naye.
Yes, yeah.
Hii sio kitu kidogo, Afrika nzima hii ndio kwa mara ya kwanza ndugu yangu. Kwa hiyo tumejisikia vizuri sana.
Inatokea hivyo.
Hii ni kubwa kwenye maisha yetu, historia hii.
Hapa tumwambie kitu Baba Levo. Alikuwa kuna namna alikuwa kama yeye akubaliani nayo. Tunamwambia nini?
Sasa watu wanatakiwa wawe wakiwa wanajua Baba Levo ni mtu muongeaji, Baba Levo ni lopolopo. Sasa ukishamjua Baba Levo, mimi by the way nakutanaga na Baba Levo sana na nitania na nini. Kwa hiyo Baba Levo ukishamjua hawezi kukusumbua. Ni miongoni mwa brother tupo naye na tutaendelea kuwa naye sana. Kwa hiyo haina haja ya kwanza kusema eti na nitamind Baba Levo, hapana. Baba Levo leo akiamka liko vizuri anakusifia.
Lakini kuna namna alikuwa kama anaharibu hivi.
Basi utamweza Baba Levo, nimeshakwambia yeye anafuata upande wake, anaona uko sahihi. Kwa hiyo mimi na appreciate anachokifanya brother. Huwezi kubishana na vitu vyote.
Lakini kati ya watu ambao hajakubaliana nayo pia ugawaji wa tuzo ni yeye. Nimeona ametweet amesema kwamba Leonardo alistahili tuzo zote kiasi kwamba hao wengine ni kama wanapewa. Kuna nini cha kuzungumza?
Sasa Baba Levo naye bwana, kuna namna watu wasipomkazania atatufelisha sasa. Inatakiwa ajue Baba Levo hii ni tasnia, inabidi watu wapate. Watu wana deserve kupata. Taasisi sio watu wajinga hadi kuwagawia watu wengine. Leonardo amestahili ndio maana amechukua. Nanga amestahili ndio maana amechukua. Mimi sijastahili na ndio maana sijapata.
Amesema hakustahili kupata moja.
Sasa aache naye mdomo wake, hajastahili nani? Basi angestahili yeye na yeye. Baba Levo bwana sio mtu wa kumjaji sana, sio mtu wa kumzingatia. Yeye akiona kuongea kwake yuko sawa lazima aongee. Kwa hiyo hatuwezi kuwa tunabishana watu wote. Baba Levo mnamjua jamani. Nyinyi waandishi mpo na Baba Levo kila day. Kwa hiyo mimi siwezi kumjaji. Ni bado atakuwa mwanetu tu, hata azikatae asifanye. Tuna jambo limeisha. Alipinga toka mwanzo ila jambo limeisha hivi.
Na limekuwa kubwa.
Kwa hata akipinga tena tutaendelea naye hivyo hivyo. Yeah.
Ni kama anaichochea moto.
Yeah, of course.
Tumpe maua yake pia kwa Mzungu kuhakikisha kwamba jambo limefanikiwa kwa asilimia kubwa. Na Ommy Dimpoz, una nini cha kuambia watu?
Ommy Dimpoz ametukamilishia jambo. Shukrani sana kwake. Mimi kwa Coy Mzungu nina maneno mengi sana kuzungumza kwa kakaangu yule. Nafikiri siwezi kuyamaliza hata kwa interview mkisema mnipe risaa. Yes, kwa hiyo nafurahia kwa wakati huu ambao kila kitu kimeenda sawa. Ila namshukuru sana kwa Mzungu, amenipa nafasi nyingi, nadhani mmeona. Sasa hivi napata nafasi nyingi kama kuonekana kama stand up, but so stand up.
Kuonekana yes,
Najifunza kupitia kwake. Nimealikwa mialiko mingi, kwa uje na kijana wako mikubwa kupitia yeye, wewe usingeweza kupata nafasi kama hiyo.
Mikubwa, yes, yeah.
Kwa hiyo namshukuru sana na nimefurahi sana kuona Ameiheshimisha comedy. Unajua amepewa tuzo ya heshima pale.
Mm.
Sio kitu kidogo.
Mm.
Mimi nimefurahia sana kaka yangu na nafikiri sana wewe kaka utatuua sasa masimu haya.
Mm. Mm. Mm.
Nafikiri kila kitu kitakuwa sawa na mipangilio inayokuja ni mikubwa zaidi.
Swali kubwa ambalo nimeona pia likiulizwa sana ni kwamba Clamvevo hajaonekana kabisa kushirikishwa kwenye jambo lolote. Kwenye hili una nini cha kuzungumza? Watu wanasema kwamba ni kati ya content creator mzuri na ni comedy mzuri.
Clamvevo sio comedian sasa hivi.
Mm.
Yeye amejiswitch kwenye masuala ya uigizaji.
Mm. Lakini anafanya clip sana sasa hivi.
Kwa
Mm.
nafikiri ila nadhani walimweka kule kwa sababu waliona kama ni mtu amejikita sana kwenye mafilamu na kiboi nini kule.
Wengine wanasema ni kama amejitenga na nyie kwa namna anavyosikia maneno, ila sina uhakika.
Sijajua kajibi juzi juzi nilikuwa na Clam hapa sasa.
Mm.
Labda kuna vitu sifuatilii jamani.
Mm.
Mimi nikiwa naongea na mtu tuna chat, tunabonga, tunapigiana simu, sioni kama sijajua ametutenga wapi.
Unaona kama mko sawa. Mm.
Mimi nimeona kwamba yeye ana base.
Lakini ulitamani ashirikishwe na yeye achukue tuzo.
Of course sema yeye amejiswitch, amebase sana kwenye mambo ya filamu.
Mm.
Kwa nafikiri zikitoka issue za filamu nitamuona sana Clam.
Ila sio kwenye comedy.
Kwenye comedy yeye kama kuna namna alitoka sasa nafikiri waandaji wakaona huyu kama hayupo.
Tusimchukulie serious kwenye comedy huyu.
Yeah, of course.
Lakini unapenda kile anachofanya. Mm.
Clam napenda anachokifanya.
Mm.
Ana deserve, anatisha kule.
Mm. Mm.
Mtu anakuwa upende anachokifanya anapata numbers. Content zake zile naangalia, maigizo yake YouTube nafuatilia, naangalia na familia.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo anafanya poa sana.
Mm.
Mimi ni mwanangu Kinyamwezi, yani mno.
Kabisa. Mimi nikushukuru sana. Kwanza kabla tujamaliza, mwanao kabisa Saidi ni kama kauchukua mji hivi kumchekesha mama na nini.
Kiukweli katika comedian ambao ukiachana na Kipotoshi, Saidi Saidi amefanya vizuri sana.
Hem tulizungumzie ana kaupepo kake. Mm.
Amefanya vizuri na ndoto yake imetimia. Alitamani picha na Mheshimiwa Rais.
Mm.
Hata mimi pia nitamani, sijapata nafasi.
Mm.
Ila kwa Saidi amepata, Mungu ambariki, amepata bonge moja la picha.
Mtaani tunakaa.
Mtaani kwa Saidi na mdomo wake ule tutakaa ila kwa shida sana.
Kwa shida sana. Yaani kesho kwanza status hiyo.
Mambo yatawaka. Lakini ndo inavyotakiwa.
Yes, kwa sababu ni ndoto ya kila mtu.
Industry inabidi ikue yao, of course.
Mimi nikushukuru sana.
Thank you so much.
Okay.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.